Tarehe 5 mwezi wa 5 mwezi wa Novemba mwaka 2024, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo. Hujambo na karibu katika awamu hii ya Upeo wa TV47 katika kipindi cha dakika 20 ni kujuza yale ambayo yamejiri humu nchini sawa na mataifa ya kigeni. Lakini kabla ya hayo yote, kumbuka hii leo pia ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia zaidi mengi kuhusiana na hali halisi ya taifa. Lakini haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47. Wizara ya Elimu ya waonya wanaopanga kufanya udanganyifu wa mtihani wa KCSE.
And we want to appeal to all the center managers to make sure there is 100% compliance.
Familia moja eneo la Ronda, kaunti ya Nakuru yaomba usaidizi wa kumpata mwanao aliyeibiwa juma lililopita. Na mafuriko na ukame kuathiri wakazi wa magharibi ya nchi.
We anticipate that a number of more population will be affected in this rain season.
Kenya Red Cross ikianza kujiandaa kutoa msaada kwa waathiriwa.
I pass a sentence of 35 years custodial sentence.
Na wanaume wawili wahukumiwa miaka 35 gerezani kwa kumuua mwanariadha Benjamin Kiplangat. Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu Elizabeth Mutuku, unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kumbuka siku zote kauli yako inakubalika. Mfasiri wangu wa lugha ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba makovu ya athari za tabia za mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kudhihirika. Mafuriko yaliyoshuhudiwa katika miezi ya Machi, Aprili na Mei mwaka huu na ukame kati ya mwaka 2022 na mwaka 2023 yakiwa sababu kuu. Sasa licha ya idara ya hali ya hewa kupuuzilia mbali hofu ya kuchelewa kwa mvua ya vuli inayotarajiwa kati ya mwezi wa Oktoba hadi Disemba, shirika la Msalaba Mwekundu limeanza maandalizi ya mapema kwa utabiri kwamba huenda Wakenya wengi wakaathiriwa na mafuriko katika eneo la magharibi mwa Kenya, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mwige William.
Familia zaidi katika eneo la magharibi huenda zikaathirika na mvua ya vuli inayotarajiwa kunyesha katika sehemu mbalimbali za nchi katika siku zijazo. Shirika la Msalaba Mwekundu limeanza usambazaji wa misaada kwa kaunti tano, kaunti za Kisumu, Busia na Homa Bay zikiorodheshwa kuathirika pakubwa na mafuriko.
With the rising lakes in those areas, we anticipate that a number of more population will be affected in this rain season. We have received commitment and support from the government of the UAE through the supporting organization of continuous support and presence to support any affected population.
Tangazo hili la Msalaba Mwekundu linajiri miezi michache baada ya taifa kushuhudia mafuriko ambapo kaunti 45 kati ya 47 katika miezi ya Machi hadi Mei ziliathirika na kusababisha maafa na uharibifu wa miundo misingi. Shirika la Msalaba Mwekundu imeripoti kuwa watu 478 walifariki dunia, familia 238,763 na watu milioni 1,432,578 wakiathirika. Kaunti ya Tana River ikiwa na idadi kubwa ya watu waliopoteza makazi.
Kisumu, Tana River, Garissa and Homa Bay. As we speak, a large part of the consignment that is meant for distribution is already on the ground, ready for distribution.
Kulingana na taarifa ya Msalaba Mwekundu, licha ya mafuriko kutarajiwa katika sehemu za magharibi ya nchi, katika eneo la kaskazini mashariki wakazi wanakabiliwa na ukame. Bwawa na hifadhi za maji katika kaunti kama vile Garissa zinaripotiwa kuwa zimekauka kutoka mwezi wa Agosti.
Mbuzi alikuwa alimalizika kwa kiangazi, hata ng'ombe amemalizika kwa kiangazi. Zamani wakati ng'ombe inaenda chini, tunategemea kitu kama nyuki. Hata nyuki saa hii wako shida sababu mvua amepotea, wamekosa maua kula.
Shirika la Msalaba Mwekundu sasa limetoa ombi la msaada ili kuwasaidia Wakenya wanaoathirika. Mwige William, Runinga ya TV47.
Asante sana Mwige William kwa taarifa hiyo. Na Wizara ya Afya sasa inapanga kuanzisha mchakato wa kutoa hamasisho kwa wakazi wa kaskazini mwa Kenya na makundi ya walio wachache kujisajili kwa mfumo wa mamlaka ya afya ya jamii SHA. Wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma wangali hospitalini licha ya kutibiwa kutokana na changamoto katika mtandao wa SHA ambapo wamelemewa kulipa bili za matibabu. Ili kutatua changamoto hii, Wizara ya Afya sasa inasema kuwa itashirikiana na wahudumu wa afya wa nyanjani ili kusajili Wakenya zaidi katika bima ya SHA, ikizingatiwa kuwa kufikia sasa ni Wakenya takriban milioni 13 pekee ambao walijisajili kwa bima hiyo.
SHA waweze kuimprove kwa network kwa sababu nimekuwa discharged na bado sijatoka kwa ajili hawajamaliza hiyo process ya network inasumbua.
Kama shilingi 10,000 ama 11, alafu baadaye unatuma kwa dispensary, na pia hizo dispensary labda hakuna madawa huko, ama kuna nurse moja ama kuna nurse wawili, then inaleta shida kwa sababu hiyo process ya referral inakuwa na shida.
So far, we have been monitoring the individuals who've been using it. Waziri mentioned about 13,000 households or principal members who have actually registered. We've been monitoring the individuals who've been using it, and so far, the estimated premiums from this platform is about 543 shillings per household per month.
We are calling on all Kenyans to turn to the CHP to assist on matters Social Health Authority registration, as they are available more so in the villages.
Kwingineko ni kuwa watu wanane kutoka kaunti ya Homa Bay wanaendelea kuzuiliwa kwa madai ya wizi wa mitihani ama mtihani wa KCSE. Wanane hao walikamatwa katika shule ya sekondari ya Pala Masongo wakijaribu kutoa chapa ya karatasi ya mtihani wa kemia. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imesisitiza kuwa wizi wa mitihani hautachukuliwa kwa urahisi, huku ikiwataka wasimamizi wa mtihani huo kutilia maanani sheria zilizowekwa ili kudhibiti wizi wa mitihani. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi ana uketo wa taarifa hii.
Watu wanane akiwemo meneja wa kituo cha mtihani, wasimamizi wa mitihani, walimu na maafisa wengine wa shule ya sekondari ya Palamasongo huko Homa Bay wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Homa Bay kwa madai ya kuhusika kwenye wizi wa mtihani wa kitaifa. Wanane hao walifumaniwa jana jioni wakijaribu kuchapisha karatasi za mtihani wa kemia.
The photocopying, they did not enter the classroom. It was caught in time and exhibits have been taken. All the eight persons are in custody.
Aidha, kamishna wa kaunti hiyo amesema kuwa usalama sasa umeimarishwa ili kudhibiti wizi wa mitihani. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imewaonya wasimamizi wa mitihani dhidi ya kutotilia maanani sheria mpya zilizowekwa kukabiliana na udanganyifu wa mtihani wa kitaifa.
Rules are very, very simple. That this year, all the phones in every examination center, all the phones for all the persons who are in that compound are going to be kept under lock and key by the supervisor.
Haya yakijiri, watahiniwa wengine wamesalia kwenye njia panda baada ya kugundua kuwa majina yao hayakuorodheshwa kwenye baraza la mtihani KNEC hata baada ya kujisajili. Miongoni mwao ni mtahiniwa mmoja kutoka Bungoma ambaye anaugua usonji maarufu autism. Kulingana na babake, usimamizi wa shule hiyo ulidinda kumsajili mwana wao.
Sikuambiwa kwamba hawezi andikishwa, sijawahi ambiwa, kwa sababu mimi niliwaeleza huyu mtoto ako na special need, special case, hata hasemi, haongei, ako tu.
Wakati huo huo, watahiniwa wengine watatu wa masomo ya ngumbaru pia wamejipata pabaya baada ya kukosa majina yao kwenye sajili ya mtihani.
Nimekuwa shocked sana leo juu nimeenda kukalia exam nimesomea mwaka mzima ya chemistry, nikapata niko wrongly registered for physics, na imenirudisha nyuma sana because now I have kufanya kazi ya kutoka form 1 hadi form 4 ya physics in 2 weeks time.
Nilikuwa nimelipa everything. I have even this paper. Hii ni yenye nililipia kwa KNEC.
Majina yangu ndio haiapii kwa KNEC.
Mtihani huo wa KCSE utaendelea chini ya uangalizi mkali na sheria mpya za kudhibiti udanganyifu hadi tarehe 22 Novemba. Andrine Kilemi, TV47.
Namna Rais William Ruto amehimiza usimamizi wa vyuo vikuu kuzingatia viwango vya juu zaidi vya ubora wa kitaaluma, kukuza na kuandaa wafanyikazi na rasilimali ya ajira nchini Kenya. Vilevile, Rais amesema taasisi hizo pia zinapaswa kujihusisha zaidi na masuala ya maendeleo na kimaadili ili kuifanya elimu kuwa kitovu cha mabadiliko na sio njia tu pekee ya kupata vyeti. Akizungumza alipotoa hati za kuhudumu kwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Ujasusi na Utafiti na Chuo cha Kiislamu, Ruto amehimiza vyuo vikuu vyote viwili kubeba jukumu hili la uadilifu, kujitolea katika juhudi zao za kuinua jamii kwa pamoja. Vilevile ametaka taasisi za elimu za juu kuhakikisha kuwa mtaala unaozingatia umahiri wa mfumo wa CBC.
A similar document to the one that we give to the Islamic University.
Indeed, Your Excellency, we are privileged that you have bestowed upon us this honor. This charter is not only a testament to our commitment to the education of our intelligence professional and community, but also a promise to securing our nation's future. The journey towards this charter, Your Excellency, has been long and winding. We reflect on it with nostalgia and focus a brighter future. The turn of the millennium necessitated the need to respond to the changing threat environment. To achieve this goal, the service collaborated with various institutions, including the ones mentioned, but in particular, University of Nairobi, the Australian National University, and Strathmore University, Your Excellency.
Samahani kwa changamoto hiyo. Taarifa hiyo utaipata kiukamilifu mwendo wa saa 3. Na familia moja katika eneo la Ronda, kaunti ya Nakuru, inalilia haki ya kumtafuta mtoto wao wa miezi 9 aliyeibiwa na mwanamke asiyejulikana Rehema Kerubo, anayedaiwa kuibiwa akiwa chini ya uangalizi wa watoto wadogo ambao walimfuata mwanamke asiyejulikana na anayedaiwa kuwaadaa kwa vyakula na vinywaji, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Ni uchungu, dhiki na mahangaiko ambayo familia hii inayotoka katika kitongoji duni cha Ronda, kaunti ya Nakuru inapitia baada ya jamaa yao mtoto wa miezi 9 kuibiwa na mwanamke asiyejulikana.
Sijui nienda wapi.
Wiki moja imepita tangu mtoto huyo Rehema Kerubo aibiwe. Mamake Maureen Gesare mwenye umri wa miaka 18 na mama mchanga akiwa na uchungu wa kumpoteza mwana, asijue lipi la kufanya.
Mimi naishi yani nikaa tunateseka. Mimi sikai na amani bila kuona mtoto wangu, mimi nahangaika.
Gesare anasimulia matukio ya siku hiyo ambapo bintiye wa pekee alichukuliwa akiwa kazini alipomwacha chini ya uangalizi wa dadake mkubwa.
Mimi nikatoka kazi nikakuja nikaulizia Fei, Maya ako wapi? Akaniambia ati Maya ameenda Freeport kukula. Mimi vile nikaa kidogo damu ikanikata, nikauliza Fei wameenda aje? Walipanda hivi juu na mama mwingine hapo. Mimi kupanda sikuwapata, lakini huko penye walienda kununua chipo ndio niliwapata watoto wamekaa chini na leso ya mtoto na managu na chipo. Nikauliza jamaa yako wapi? Hatimaye ameenda na mama mwingine, amesema anaenda na mrudi.
Kulingana na ripoti, watoto hao walihadaiwa na mwanamke asiyejulikana kwa vyakula na vinywaji na baadaye kutoweka na mtoto huyo.
Walitolewa skani wakapanda huko juu wakanunua tumbler wakaekewa soda wakakunywa. Wakauliza kama watakula chipo, wakasema watakula chipo. Wakapanda pa penye chipo inauzwa. Huyo mama akatuma wakubwa, akabaki na wadogo. Akaambia wadogo, endeni mwambie wakubwa waniletee chipo kuku. Si wale wadogo wakaenda kurudi wakapata mama yuko na mtoto.
Picha za kamera za CCTV kutoka kwa moja ya maduka makubwa katika eneo hili zinaonyesha mwanamke akiwa na watoto wadogo akiingia kwenye duka hilo ambapo anadaiwa kununua bilauri ili kuwapa juisi kabla ya kutoweka. Akiwa amemshika mjukuu wake mwingine, Lilian Mura, nyanyake Rehema, anaelezea nyakati zake za mwisho na mjukuu wake.
Mtoto hiyo siku aliamka 5 na hajaiamka. Kakaanza kunililia tuende na yeye.
Nikaulize, Rehema, leo umeamka aje mapema, leo unaniamkia aje mapema?
Wakazi sasa wanasema wanaishi kwa hofu, huku wakitoa wito kwa vyombo vya usalama kudumisha usalama eneo hilo.
Naweza sema ya kwamba hii sasa ni red flag kwa mama zetu ambao wanakaa mtaa huu na mitaa ya karibu. Tukue careful na watoto wetu.
Baada ya kuzindua uchunguzi kuhusu kisa hicho, afisa mkuu wa uchunguzi wa kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi Charles Kamau kupitia kwa njia ya simu alisema kuwa hawana taarifa kufikia sasa na uchunguzi ungali unaendelea.
So far, we don't have any information.
Yes.
Yeah, we are trying to follow up.
Chichi Josephine, TV47.
Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Na Jaji Reuben Nyakundi amewahukumu wanaume wawili waliohusika na kifo cha mwanariadha Benjamin Kiplangat miaka 35 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mwanariadha huyo wa taifa la Uganda. Wanaume hao David Ekai na Lerat Kalumi wamekuwa wakifanyiwa uchunguzi tangu mauaji yalipotekelezwa mwezi Disemba mwaka uliopita. Mwanariadha huyo aliyekuwa akiishi Elgeyo Marakwet aliwakilisha Uganda katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji katika michezo ya Olimpiki mwaka 2016.
There was no evidence of self-defense. There was no evidence of provocation as provided for respectively under section 17. Persons of sound mind set out themselves and take the life of another, which is not recognized under the Constitution or under the statute, then this court must rise up to the occasion and pass the appropriate sentence. This is as a consequence of this, Peter and David, taking a combined evidential material, combined factors on mitigation and aggravating factors, I pass a sentence of 35 years custodial sentence.
Ni kwamba zikiwa zimesalia siku 32 uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka nchini FKF ufanyike, mashaka yametiliwa na wizara na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen iwapo rais wa sasa wa shirikisho hilo Nick Mwendwa atakuwa kwenye kinyang'anyiro hicho kama naibu wake wa sasa Doris Petra ambaye anawania urais. Uchaguzi huo ambao umevutia wagombeaji wa urais wanane umeibua hisia tofauti baada ya Nick Mwendwa na Doris Petra kutangaza kuwa watakuwa kwenye kinyang'anyiro hicho. Waziri Murkomen ameelezea kuwa anatupia macho maandalizi ya uchaguzi huo na lazima sheria za michezo nchini zifuatiliwe ipasavyo na hatoingilia uchaguzi wenyewe.
If we didn't want term limits, it was easier to say you can run for FKF elections up to the time you lose elections. But as a country, once we put in place in the Sports Act that we are going to have a term limit, and therefore we are governed by rules, because there are other countries where they have FKF elections, but they don't have a term limit. But for as long as we said we will be having term limits, it is not possible. It's not even neat. It's not even nice. It's not even morally good to find yourself in a place of being a president and then tomorrow a vice president. I think it's just black and white. We should not have elections at all costs. Yeah? We should not say bora elections. We should say elections bora. So, in the sense that we hope through the U chair and the members who will be coming before you, the FKF Elections Board, you can put them to task to make sure that they are in keeping with the law and they help us to get good elections. And the role of the registrar is to make sure that they bring up to speed the organizations when they're preparing for elections, and to make sure that all the parties are given the avenue to understand what is the law and what is expected of them. The cabinet secretary and the ministry, including the registrar, should not be the ones who are running the elections itself. Otherwise, we will lose our credibility and the independence of the institution. But it is for us to either get complaints or confirmations from participants or people of Kenya to find out whether the law is being complied.
Kwingineko ni kwamba matunda za mbio za nyika za The Great Chepsaita yanaendelea kuonekana katika eneo bunge la Turbo huku katika kaunti ya Uasin Gishu, huku kukiwa na wale ambao walifaidika ambao ni wazee na vijana. Mwanahabari wetu Tony Kwalanda alimtembelea mmoja wa nyanya ambaye alishinda ng'ombe na ambayo inaendelea kumuimarisha kimaisha.
Ni nyumbani kwa Benedicta Kosgei na hapa analisha ng'ombe aliyoshinda katika mbio za nyika za The Great Chepsaita Run zilizofanyika mwaka jana. Nyanya huyu alimaliza katika nafasi ya tatu kwenye kitengo cha wazee katika makala hayo ya kwanza na sasa anavuna alichopanda. Alipokea zabuni ya kupeleka maziwa katika shule ya upili ya Chepsaita baada ya ng'ombe wake kuonyesha uwezo wa kutoa maziwa zaidi ya lita 20 kila siku.
Vile unaona ng'ombe ni kubwa, ni mzuri kabisa. Ananilisha kabisa, akizaa ndio mimi nafurahi kabisa. Anachunga boma, anachunga shule, nakamua inaenda shule, pata pesa ya sabuni, sukari, amenisaidia sana.
Uhusiano huu wa kibiashara na shule hii umempunguzia gharama ya kusomesha wajukuu wake, kando na kuwa na hela za kutumia kwa mahitaji ya kila siku.
Nitaambia hii watu wetu wa Kenya, jaribu mkujeni twende sisi wote pamoja ili tusaidiane, tukimbie watoto wetu wapunguzwe na gharama, na tena tutibiwe wakina shosho ili apate wapone.
Kosgei anaendelea kuchapa mazoezi kila siku kati ya saa 9 na saa 10 jioni.
Kwa umri yao wanasaidia kwa sababu wameenda chini sana, lakini wakipata hiyo zawadi wanapata nafuu kidogo kwa maisha yao.
Shindano la wazee limewavutia washiriki wengi katika mbio hizi zitakazoandaliwa tarehe 7 mwezi Desemba katika shule ya upili ya Chepkemel.
Chepsaita sasa imefika kiwango ya kimataifa, sio local tena vile watu wanafikiria. Tunaenda kuongea juu ya dunia.
Zaidi ya wanariadha 10,000 wa humu nchini na wa kimataifa wanatarajiwa kushindania zawadi kemkem katika vitengo tofauti vya watoto, chipukizi, wenye uzoefu na wazee. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.